Mtazamaji, taarifa ifuatayo ni ya kuvunja moyo, ambapo makao yaliyokusudiwa kuwa hifadhi ya watoto yatima yamegeuka na kuwa mahala pa dhuluma za kimapenzi na ubakaji. Jamaa mmoja katika kitongoji cha Kayole anadaiwa kumbaka msichana wa umri wa miaka 17 katika makao yake ya watoto kwa mwaka mmoja sasa. Na kama anavyoarifu Geff Kirui, licha ya kisa hicho kuripotiwa, mshukiwa alikamatwa na kuachiliwa siku chache baadaye. Hata hivyo, jioni ya leo kwa njia ya simu, OCPD wa Kayole Ali Nuno amearifu KTN News kuwa mshukiwa anasakwa na tayari idhini imetolewa kwa OCS kuvunja lango la nje la kituo hicho baada ya kubainika kuwa bado kuna watoto humo ndani licha ya amri kutolewa ya kufunga kituo hicho.
Msichana huyu anatembea kwa kuchechemea, ishara ya yale aliyoyapitia mikononi mwa mtu aliyetwikwa jukumu la kumlea baada ya wazazi wake kuaga.
Niko na miaka 17. Mama yangu na baba yangu alikufa. Mimi na sister yangu tukapelekwanga huko House of Peace. Mimi nikiwaga class 6. Tukakaaga huko hadi nikafanya class 8, nikaenda form 1. Then nikatolewaga huko. Ndio sasa nikaenda nikaanza kuishi huko kwa hiyo director.
Alipofika kidato cha pili akiwa na umri wa miaka 16, mkurugenzi wa House of Peace anadaiwa kuanza kummezea mate. Alimtenganisha na wenzake ili aishi kwake, na hapo mambo yakachukua mkondo tofauti.
Alikuwa sasa ananifuta kwa kitanda cha nguvu, nikikataa ananipiga, alafu akaniambia nikisema atanifukuza nitoke huko niende niishi kwa barabara.
Hata hivyo hayakukomea hapo.
Nilikuwa nimelala, akakaa, mi nikasikia tu mtu ananishika, kuangalia nikakuta naye, alafu ni tukaanza kufight naye hapo hivyo, then akanigonga, nikipiga kelele akachukua akanifunika na pillow. Venye alinifunika na pillow sasa akaanza kunistrip.
Mshukiwa wa vitendo hivi Duncan Odhiambo ana umri wa miaka 25 na amekuwa akisimamia makao hayo baada ya mamake kufariki. Ijapokuwa idara ya masuala ya watoto inasema kituo hichi hakina leseni ya kuhudumu, duru zetu zinaarifu kuwa licha ya kuwa kimetiwa kufuli nje, watoto wamo ndani na wanafunguliwa asubuhi kuondoka na usiku wanaporudi kutoka shuleni. Alipopata habari kwamba tunaelekea kwake, anadaiwa kuwafurusha watoto hao, na ilichukua juhudi za mwalimu mkuu kupata uhalisia wa yanayoendelea katika kituo hicho.
The girl came crying. She was crying actually in class. And when the class teacher saw that, he asked the girl what the problem was. The girl explained that that morning they had been told, no, that evening when they went home, they were told to pack their things, that because the center was kind of being, somebody was following, the media would be there. And so they were told they must remove their belongings. And those that probably had homes would go back to their homes, their relatives, and those who didn't have, they would look for some place for them to hide.
Juhudi za kumpata mshukiwa hazikufua dafu. Kituo hiki cha watoto ambacho pia ni makao yake kilibaki kimefungwa. Kwa msichana huyu, licha ya yote aliyoyapitia, azimio lake kuwa mwandishi halijafifia na anatumai ipo siku jinamizi hilo litafutwa akilini mwake.
Kama kuna kitu yenye naweza wish sahi ni experience nilipitia irabiwe tu hivyo, ipotee tu, ipo ni kama hakuna kitu kaa hiyo ilifanyikaga kwa life yangu.
Geff Kirui, KTN leo Wikendi.